Jordani, mbona hivyo? Wazee wako huko wanapanga mipango ni namna gani ya kuweza kumzika babako, lakini wewe huko hapo umejinamia tu, unapagawa tu, eh? Shida nini?
Mr. Kawaida, nimepewa taarifa kwamba anayeweza kusaidia huu msaada mpaka mazishi ya baba kuzikwa si mwingine ni mke wangu mimi. Eti mke wangu mimi ndo msaada tosha? Inawezekana vipi?
Jordan, kwani mke wako ni mshirikina?
Hata sielewi. Sijui kama mke wangu ni mshirikina au sio mshirikina. Na ndio maana nimekuambia Mr. Kawaida, nahisi kuvurugwa kabisa.
Jordan, sasa nisikilize. Wale ni watu wazima na utu uzima ni dawa. Wametangulia kuliona jua kabla yako. Kwa hiyo kila ambacho wanakipanga au kukwambia wamekifanyia kazi. Wewe unatakiwa kutii tu bila kuwapinga. Wewe unatakiwa kuwa pamoja na wazee wako kuhakikisha kwamba mke wako anakubaliana na hayo ambayo wameyazungumza. Tumeelewana Jordan?
Hapana Mr. Kawaida. Hii ni aibu. Hii ni fedhea. Mke wangu mimi anawezaje? Hebu fikiria. Mimi tangu napata akili zangu, napata ukubwa wangu ambao niko nao huu, sijawahi kusikia hicho kitu hata siku moja. Sijawahi kabisa.
Kwani Jordan hao wazee wamekwambia nini? Maana unanipeleka nyuma, unanipeleka mbele. Unanipeleka mbele, unarudisha nyuma. Umeambiwa nini wewe? Wewe ndiye ambaye utakayeamua ima babako azikwe ama tusafirishe. Wewe ni kazo zilo, eh? Hebu tondoke. Hebu tondoke.
Oh, maiti ya baba, maiti ya baba, maiti ya baba.
Jamani, kama mlivyomsikia pale mganga, ili swala ili likae vizuri, lazima mke wake Jordan ahusike. Sasa basi, nyinyi ni wanawake na yule ni mwanamke mwenzenu, kaeni naye muongee naye. Mimi naamini kabisa swala letu akishakubali itakaa vizuri.
Mimi nikutoe shaka mume wangu. Tutakaa na wifi yangu tutalizungumza, kwa sababu yule mwanamke mwenzetu tutazungumza vizuri tu, yataisha hayo.
Kaka, hivi unavyoona ili jambo lilivyokakaa, mke wa Jordani atakubali kweli kirahisi rahisi tu hivi?
Sasa ndio maana nawatuma nyinyi mwanamke mwenzenu. Nyinyi ni wakubwa, yule mtoto kweli mtashindwa hata kuongea naye pale? Muongee naye tu, mumshawishi afanye hili, mtashindwa?
Sawa, hilo tutalifanya, lakini sasa yasije akajirudia tena kama yale yale.
Yule anafaa. Yule mtu mimi namwamini. Mimi mpaka makamu haya sijui waganga.
Wifi, kwani tusijiamini? Si tunakaa naye, tunaongea naye yule mkwe wetu ili alitekeleze, ili amsaidie mkwewe apate kuzikwa.
Sawa jamani.
Mtani nazalilika, jambo lilokufika, oh baba, labda tumekosea, mizimu tusamee.
Ulikuwa wapi kipenzi changu?
Nilikuwa msibani kwa kina Jordan.
Ila namuonea huruma sana Jordan.
Kwa nini?
Kwa ajili ya kifo cha baba yake.
Ni kweli katika hali ya kawaida kwa mtihani alionao, na ni kijana mdogo sana, natakiwa tumwombee kwa Mwenyezi Mungu amtie nguvu, hata sisi pia tumtie nguvu.
Haya, ila ukweli wote anaujua Jordan kwa ajili ya kifo cha baba yake.
Mume wangu, kwa nini unasema hivyo?
Ingia ndani.
Wewe mwenyewe unaona hali hapa jinsi ilivyo tangu alipofariki mkweo, na sisi baada ya kuona hii hali inazidi kuendelea, tukaona bora tutoke, tukawa tumeenda kwa mtaalamu. Lakini tulipofika kwa mtaalamu, ila naomba unisamehe mwanangu, mtaalamu amesema kwamba tukitaka ile tatizo liishe, yani twende na wewe kule.
Shangazi, mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi na sio Jordan? Mimi nimeolewa tu katika hii familia. Mama mkubwa, mnahisi mimi ndo nimehusika kwenye kifo cha mkwe wangu?
Hapana, hatuna maana hiyo mwanangu. Kinachotakiwa wewe twende kwa mganga tumstiri mkweo.
Ni kweli Aisha, sisi hatukumaanisha kwamba kukupeleka kwa mganga kwamba wewe ndio umemuua mkweo. Hapana, ila mimi nakuomba tu mwanangu, tuko chini ya
Naomba mnisikilize kwa makini. Shangazi, mama mkubwa, katu siwezi kwenda huko mimi. Siwezi kuinua mguu wangu hapa kwenda huko kwa mtaalamu. Sijajua kuna nini na sijui kwa nini mmenitaka mimi. Huo ndo ukweli. Siwezi kwenda, mimi nimeolewa tu hapa. Nadhani mmenielewa.
Wifi.
Wifi.
Abe.
Niliyajua haya. Yaani niliyajua kabisa, na ndo maana hata kule kwa mganga nilimuuliza ili swali. Je, atakubali? Si umenielewa? Haya sasa, mko ndo kashatukatalia.
Na kakaangu mimi namjua udhaifu wake. Tukisema tumfikishie hizi taarifa, hapo atataka tuanze zogo, atataka tuanze kulumbana, mwisho wake tutakuja kufanya nini? Kuja kugombana, tukayatafuta mengine.
Na hana dogo yule. Lakini mimi nina wazo.
Wazo gani tena?
Maana mzee Msisili namfahamu mume wangu, mkorofi, jambo dogo kwake linakuwa kubwa kama kitu gani. Mimi nawaza kwamba naomba tumfikishie hizi taarifa Mbago.
Ehe, hapo hivyo umeongea. Kwa sababu mimi namjua kakaangu hana stara maneno hata kidogo. Hapa cha kufanya tukamwite kaka Mbago, tumwite pembeni na yeye tuzungumze naye, tumfikishie ujumbe, afu atajua yeye na ndugu yake.
Sawa. Sawa. Wale wanaume wataelewana.
Basi sawa.
Yeah. Ooh, oh, no, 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 no. Baba, we baba, baba, we baba, we baba, ni kosa gani kwako tumekukosea mpaka msibani kwako we, aibu mbona unatuletea we baba, ona unayoyafanya yana maana, wanatucheka usiku na mchana, kila kile wanachokiona, au tueleze basi kuna kipi kinachoendelea, hata kwenye ndoto ukituambia labda tutakuelewa. Baba, we baba, baba, we baba, baba, we baba, baba, we baba.
Kosea mtani nazalilika, jambo lilokufika. Oh baba, labda tumekosea, mizimu tusamee, mila na desturi tuleje. Oh baba, nahisi kama dunia imenielemea, sina hata pa kuelekea. Inuka basi useme, seme, basi sema chochote. Maiti ya baba.
Babu, mimi nimekuja na shida, naomba unisaidie. Mimi ni mhitimu wa kidato cha sita, lakini ni mwaka sasa natafuta kazi, lakini sijapata kazi yoyote wala sijabahatika kupata kazi sehemu yoyote. Ila kwa watu unaokaa nao vijana wenzangu wananiambia kwamba mtu unayekaa naye mimi ndio chanzo cha mimi kutopata kazi. Sasa nakuwa nashindwa kuelewa, ndio maana nikaona nije kwako ili kusudi uweze kunisaidia.
Wacha kurukutanta mantetele. Pole sana mjukuu wangu, labda nikuulize swali. Wewe unaishi na nani?
Naishi na bibi yangu,
Unaishi na bibi yako? Unaamini katika akili yako huyo unayeishi naye ndio anasababisha matatizo yako?
sina hakika na hilo, lakini pia vijana wenzangu ndio wanaoniambia kwamba bibi yangu mimi ndio anayesababisha mimi nisipate kazi.
Labda nikwambie jambo moja, usipende kuwaazima watu masikio yako na kusikia kila kitu ambacho unachoambiwa. Kuna mengine unatakiwa uchanganye na ya kwako, kwa maana maneno ya kuambiwa unatakiwa uchanganye na ya kwako. Umeelewa vizuri? Rudi nyumbani, kakae chini na bibi yako, umuelezee shida zako.
Kaka, hapa bwana, changamoto bado inaendelea. Na sidhani kama changamoto hii itakwisha. Maana kule kwa mganga kila akiangalia katika ramli yake anamuona yeye. Alafu na yeye ndo kashatukatalia.
Yaani amekataa kabisa.
Sasa hapa sisi tukaanza na wifi, tukatafakari, tukataka tumfikishie huyu bwana mkubwa, tukaona kaka yetu unamjua udhaifu wake, litakuja kuzaliwa neno lingine hapa. Ndio maana tukaona kwanza hizi salamu tukufikishie wewe, alafu wewe uende ukakae na kaka uzungumze naye. Mimi na imani wewe mwanamume mwenzie mtaelewana.
Wewe ni mzee wa busara na mzee Msisiri unamfahamu. Mkikaa wawili mtayazungumza, mtafika mwafaka ili tulikamilishe hili.
Jamani, shida sio busara. Hili neno hili mlolizungumza hapa kwamba mtaalamu kila akiangalia anakutana na yule, kila akiangalia anayemkutana naye ni mke wa Jordan. Hilo mimi ndo linaniumiza. Kwa kumbe dada, tulikuwa tunaishi muda wote hapa ndani, tunaishi na pilot.
Pilot, unamaanisha nini sasa?
Dada, namaanisha tunakaa ndani ya kiwanja cha ndege tukiwa na rubani. Utakuwa unarusha ndege. Kwa sababu haiwezekani mtoto kusha kutokea msiba, wenzio wanakuwa ndani, wanakuwa nje, wanakuwa ndani, we uko ndani tu muda wote, muda wote we ni kulia, kujishika jicho muda wote.
Sawa kaka, tuyaache hayo. Sisi tunakutegemea wewe.
Niachieni. Msisiri ananisikiliza kila jambo, hajawahi nipinga yule. Hizo pressure sijui kupaniki kwake huko, mapepo yake ataishia kwangu. Aminini tutalimaliza na tutamzika yule bwana.
Mtani nazalilika, jambo lilokufika.
Pole Aisha mwanangu, kikubwa usiendelee kulia kwa sababu najua unaumia sana, na hata mimi nimeumia sana katika msiba huu wa binamu wangu. Mimi nimepitia changamoto kubwa sana ambavyo haikuwahi kutokea, sijawahi kuona kitu kama hicho, lakini sina jinsi. Kikubwa tumuombee marehemu aweze kustirika, azikwe salama tu. Haya ni mapito tu, yatapita. Ipo siku tutasahau kila kitu, yataisha. Kwa hivyo nakuomba endelea tu kunyamaza.
Mama mdogo, nimekuelewa, lakini kiukweli mama mdogo, hili jambo linaniumiza sana, hili jambo linanitesa mimi, familia inanielemea mimi, wanahisi kama mimi ndo mkosefu. Ninachokifanya kwa saizi ni kumwombea dua tu marehemu, ili kama Mungu itampendeza, ili jambo liweze kuisha, aweze kustirika. Maana nahisi kama mimi ndo mkosefu, nahisi kama watu wote wananiangalia mimi kwa jicho baya. Inaniuma mama mdogo.
Nakuomba usiendelee kulia, yatapita tu, hakuna marefu yasiokuwa na ncha. Itafika wakati Tutasahau haya yote. Kila kitu kina mwanzo na kina mwisho.
Sawa mama, nimekuelewa.
Hisi kama dunia imenilemea, sina hata pa kuelekea. Inuka basi useme. Labda tumekosea, mizimu tusamee, mila na desturi tureje. Oh baba, hisi kama dunia imenilemea, sina hata pa kuelekea. Inuka basi useme, seme.